Nam dude linatupeleka mpaka Skonga. Kuna mwamba alikuwa akiingia na gari ya kifahari kinomanoma, alafu wenzake walikuwa wakimkubali vibaya mno. Inaonekana huyo mshikaji watu wanamwaminia kinomanoma, na mwamba baada ya kuweza kushuka kwenye gari, yani ilikuwa shangwe vibaya mno. Oh my god, yani tangu rudi kutoka Marekani umekuwa tofauti sana jamani, una gari nzuri. Yes, na hii ni faida ya matunda ya kile ambacho nilikuwa nikikipambania huko Marekani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa sasa hivi nimekuwa bilionea, yani kila mtu hapa mjini nitahakikisha kwamba nampatia gari yake na mambo yanakuwa chikopa. Basi kila mtu alikuwa akimshangilia pale. Vipi, ni mwanamke gani anataka kuingia kwenye gari yangu? Mimi nataka kuingia, mimi.
Mimi hapa, mimi nataka kuingia jamani, mimi.
Yani kila mwanamke alikuwa akihitaji kuingia kwenye gari ya mshikaji, na muda si punde kengele ya darasani ikawa inagonga pale. Basi kila mtu akawa na ambaa zake kuelekea darasani, na katika moja na mbili mshikaji akajikuta amemwona mwanamke mrembo vibaya mno ambaye hajawahi kumwona tangu amezaliwa. Oh my god, huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke anaitwa Sabela na ni mwanafunzi mpya hapa shuleni kwetu. Mshikaji alibaki akimshangaa vibaya mno kwa sababu kabla hajaenda Marekani hakuwahi kumuona mwanamke mzuri kama huyu. Basi huwezi kuamini kwamba mshikaji baada ya kuweza kufika darasani, teacher alikuwa akifundisha, lakini mshikaji jicho lake lipo kwa huyu bidada, yani amempenda kinoma noma. Na muda wa kutoka darasani ulipofika, mshikaji alitega mingo hapa, na bidada alivyopita mwamba kamuita, mambo vipi mlembo? Kama kawa, samani naweza nikakupa lifti? Hapana, ni vitu ambavyo sipendelei. Basi mshikaji hakuwa na haja bana, alichokifanya basi akaendelea kupiga story na bidada pale pale, kwa sababu alikataa kupanda kwenye gari. Na wasau, ningependa kukupa utambulisho mfupi. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Muntu, na huyu mshikaji ni mwanafunzi kwenye hii shule na ni mwanafunzi ambaye amekuwa akifanya vizuri sana hapa shuleni, na licha ya wanafunzi wake pia huyu mshikaji ana kipaji, na huyu mshikaji ni mwigizaji. Huwezi kuamini ni kwamba alipata nafasi ya kwenda Marekani na kwenda kuicheza movie ambayo iliweza kumtengenezea umaarufu mkubwa sana huko nchini Marekani, na kwa sasa hivi ameweza kurudi nchini kwao na ana pesa nyingi sana hapo alipo, na pia imeweza kumwezesha mshikaji kuweza kununua gari ya kifahari na ndo ambayo amekuwa akitamba nayo sana hapo shuleni kwao. Na huyu bidada anakwenda kwa jina la Sabera, ni mtoto pekee kwenye familia yao, ambayo familia yao pia ina maisha ya kawaida tu kama maisha ya watu wengine, lakini amekuwa ni mwanafunzi ambaye amekuwa akipambania sana masomo yake. Basi mshikaji huwezi kuamini kwamba alimpeleka huyu bidada mpaka nyumbani kwao, yani alimsindikiza mpaka nyumbani, na mzee wake huyu bidada alikuwa mtata vibaya mno. Huwezi kuamini, baada ya kuweza kumuona mwanae yuko na mwanaume, alichokifanya akachukua kirungu pale, alafu kaanza kuzoom nini ambacho wanakifanya, yani wakikumbatiana tu au kupigana mabusu, yani tukio chafu litawakuta. Lakini mshikaji akufanya hivyo, alimwaga bidada pale, alafu akawa anajichenga, huyo ni nani? Ah, huyo ni rafiki yangu tu shuleni na pia ni mwigizaji. Mwigizaji? Kwa kama mwigizaji ndo mwanzo kusindikizana mpaka nyumbani? Huo ni upumbavu, I'm sorry dad. Okay, basi mzee akusema sana, alafu alichokifanya akawa anajichenga pale. Na tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mutu, na alikuja kuonana na rafiki yake kipenzi sana. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la James, na hapo walipo wamekuja kwa sababu ya kuja kuitazama movie ambayo waliweza kuicheza kwa pamoja uko nchini Marekani, kwa sababu ndo mara ya kwanza ilikuwa ikichezwa nchini Afrika ya Kusini. Na wasahau, ningependa kuweza kukujuza kitu ambacho hujakijua, ni kwamba hii movie imechezwa maadhi ya mwaka 1978, kipindi ambacho Mandela alikuwa gerezani, na ni kipindi ambacho kulikuwa na ubaguzi wa rangi, yani kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa si sawa. Ni kipindi ambacho kulikuwa hakuna TV, watu hawana kamera, watu hawana simu, yani ni kipindi ambacho kulikuwa kunatumika magazeti tu na barua kwa kuweza kufanya mawasiliano, na ni kipindi ambacho South Africa ilikuwa ikitawaliwa na mkoloni kwa asilimia kubwa. Mwafrika alikuwa hapewi nafasi hata kidogo, na muda mwingi Mwafrika alikuwa akitengwa kwenye sekta mbalimbali, na hivyo sehemu kama hizi za kuja kuangalia sinema, basi Waafrika walikuwa wakitengwa vibaya mno. Kwa maana hiyo tunamwona mshikaji hapa alipata nafasi ya pekee ya kuweza kuingia, kwa sababu na yeye aliweza kuicheza hii sinema ambayo wazungu hawa wako wanaitazama. Lakini muda si punde, ghafla kuna mzungu alikuja na kuweza kuzungumza na huyu James na kuweza kuzungumza kwamba eneo kama hili halifai kuonekana Mwafrika yoyote, lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba huyu ambaye mnataka kumtoa na yeye ameshiriki kwenye hii sinema, hapana, haruhusiwi kabisa kuwepo eneo kama hili hata kama na yeye amehusika kwenye hii filamu. Basi huwezi kuamini kwamba wamba walitimuliwa, lakini mshikaji hakuwa na so kesi. Walichokifanya wakaingia kwenye part la Waafrika, huku Waafrika walikuwa wakibang vibaya mno, yani wamba walikuwa wakienjoy kinoma noma. Ni humu tu walikuwa kila ngoma kali kutoka kwa msanii mkali anaitwa Kamba TheDon. Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Ilisikika pu.
Kuna mwamba katimba. Ni kaka jambazi bana. Yaani mwamba alikuwa na sura chafu kinoma noma, na kuna bi mkubwa alifika hapa. Nini shida? Tatizo ni nini? Tatizo ni rangi nyeupe ambayo naiona upande wangu wa kushoto. Ah, tatizo ni mimi. Basi mshikaji akawa anamsogelea pale, lakini mwamba alikuja kuingilia kati na akawa analiua so pale kwamba huyu ni rafiki yangu kipenzi na hana shida yoyote na sio mtu mbaya kama ambavyo wewe unafikiria. Na mshikaji alikuwa akizungumza hivyo kwa sababu alikuwa hahitaji so liendelee, lakini huwezi kuamini kwamba Waafrika walikuwa na chuki na wazungu kwa sababu wazungu wamekuwa wakiwatenga, wakiwaua. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba mwaka 1978 kulikuwa na ubaguzi mkubwa sana wa rangi huko South Africa, alafu kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya wazungu pamoja na Waafrika. Yaani walikuwa wachangamani pamoja kabisa. So unadhani nini ambacho kingeendelea hapa zaidi ya magomvi? Huwezi kuamini kilichoendelea hapa ulikuwa ni ugomvi tu. Basi bana, tukirudi upande wa pili, upande wa shule, wanafunzi walikuwa wakitiana moyo kwa sababu siku ya kesho ilikuwa ni siku ya maandamano kwa sababu ya Mandela ambaye alikuwa gerezani. So wanafunzi walikuwa wakipeana morali pale ili mradi siku ya kesho waweze kupata nguvu ya kuweza kuingia kwenye maandamano. Basi bana, baada ya kila kitu tunamuona bidada Sabela alikuwa akirudi nyumbani hapa na alimsalimia mamake na akaweza kumwambia babake kuhusiana na kile ambacho kinatokea siku ya kesho. Na babake alikuwa mkali, alichokifanya akachukua kile kibango akasoma. Nini ambacho unakifanya? Huo ni kwamba kila siku watu wanakufa. Mdingi alikuwa akimwasa binti yake kwa sababu kitu ambacho anakifanya sio sahihi. Alafu alikuja akamwambia kwamba siku ya leo nina taarifa njema, ni kwamba chief wa kijiji cha Zura alikuwa anahitaji kukuoa, kwa maana hiyo inatakiwa ujiandae kwa ndoa. Lakini bidada aligoma pale kwa sababu hahitaji kuolewa na chifu, na kuna mwanaume ambaye alikuwa tayari ameshampenda. Hapa namzungumzia Muntu. Kwa maana hiyo huyu bidada aligoma kabisa kuolewa na huyo chief, lakini Mdingi alikuwa akimlazimisha kwamba utake utaolewa na usitake utaolewa. Na binti alikuwa akitia huruma mbele ya mamake, lakini huwezi kuamini ni kwamba hata mamake alikuwa akisupport juu kile ambacho anakizungumza Mdingi. Basi bidada alijisikia vibaya mno kwa sababu Mdingi alikuwa na force kwamba kitu kiwe alafu yeye hataki kiwe. Basi binti kwa hasira alicheza mbele pale na Mdingi alikasirika vibaya mno. Basi tukirudi upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sabela na kila kitu kaja kumwambia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mutu kwamba mimi Mdingi kaniambia kwamba nahitajika kuolewa na natakiwa kuolewa na mtu ambaye simpendi, eti niolewe na chifu ni kitu ambacho mimi hakiwezekani. Basi mshikaji alijisikia vibaya pale, na bidada alichokifanya kambusu mshikaji, na baada ya kuweza kumbusu alichokifanya kaanza kutoa nguo zake. Mshikaji kamzuia, nini ambacho nakifanya? Nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Ulitaka nifanye nini? Kiukweli mimi ni bikra na bikra yangu nimeitunza kwa muda mrefu sana. Hii inahitaji kumpa mtu ambaye nampenda. Siwezi nikampa mtu ambaye simpendi. Nawezaje kulala na mwanaume ambaye simpendi? Mwanaume ambaye nampenda ni wewe. Na mwanaume alikuwa akimtia moyo na kuweza kumwambia kwamba wala usijali, hilo jambo hatuwezi tukalifanya kwa muda huu, tutalifanya mimi baada ya kukuoa. Je, unadhani angekuwa mbongo angefanya hivyo hapo? Mbongo mapema sana angeshatoa hiyo kitu. Basi bana, bidada alifurahia kwa sababu mshikaji alikuwa na maneno matamu kinoma noma. Basi bana, ilikuwa ni desturi ya mshikaji kila siku anakuja kwa bidada na alikuwa akiomba kuongea kila itopo leo na wanapata time, na alikuwa akipiga story mbili tatu. Na siku leo mshikaji alikuwa akimwambia kwamba siku ya kesho ni siku ya maandamano, naogopa sana. Na bidada alimuomba kama itawezekana, walau nilikuwa naomba siku ya leo uweze kunipa ile dozi ambayo nilikuwa nahitaji, kwa sababu huyu bidada kiu yake anatamani bikira yake itolewe, kwa sababu ni ngumu sana kumpatia mwanaume ambaye hampendi. Lakini mshikaji aliweza kumwahidi kwamba mimi nakuahidi baada ya maandamano ya kesho basi tutaenda sehemu nzuri na nitaitoa hiyo bikira yako na nitahakikisha kwamba nakufurahisha sana kipenzi wangu. Alifanya hivyo, alijua bidada tu ni lazima ataenjoy, na ni kweli bidada alifurahia kinoma noma, kwa sababu hapo alipo anachokiwaza ni kunjunjwa tu na mshikaji. Yani anatamani mshikaji amnjunji, yani anaitamani bakora ya mshikaji. Basi mshikaji alimwahidi kwamba hapo siku ya kesho baada ya kila kitu, basi mtoto wa kike nitaivunja hiyo bikira yako. Basi bidada ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, na alichokifanya kambusu mshikaji pale. Basi manadude linapinduka mpaka siku ambayo siku ya leo ndo siku ya wali na ugali kupakuliwa. Viva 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 viva! Yani wanafunzi walikuwa wamejaa sumu kinoma noma, lakini huwezi kuamini mbele walikutana na jeshi ambalo lilikuwa limejipanga kinoma noma, na walikuwa wakiwazuia pale keleleni, lakini wanafunzi walikuwa hawasikii. Walichokifanya wakapiga risasi moja, lakini wanafunzi walishtuka tu kidogo, lakini mapambano yaliendelea. So askari polisi wakaona msituchezee bana. Kilichofuata walianza kuwamiminia pale risasi. Huwezi kuamini kwamba wanafunzi wengi sana walikufa siku hiyo na wengi walijeruhiwa. Na huyu bidada Sabela huwezi kuamini alipigwa risasi na mshikaji alimwisha hospitali, na wakati huko hospitali ghafla kuna askari walikuja wakihitaji kumkamata. So Alikimbia na alikimbia kinoma noma, na alivyofika nje alizidi kukimbia vibaya mno, na muda si punde kuna gari ilikuja na ilisimama pale na ikamuingiza mshikaji mpaka ndani ya gari. Anafika ndani anakutana na huyu kaka jambazi alikuwa akimchekea pale. Mmepataje gari yangu? Gari yako hapa haihusiki, na kitu ambacho unatakiwa kuzingatia ni upo wakati gani. Yes, kwa sasa hivi unaelekea kwenye kambi ya Angora. Basi mshikaji akataka kutoka, rudi hapa, unatafutwa kila sehemu, na hiyo jezi uliyovaa ni kwamba yoyote ambaye akikuona wewe ni risasi tu. Basi mshikaji ilibidi awe mpore, kwa sababu ni vyema akaenda kwenye hiyo kambi kuliko akafia hapa. Basi bana, baada ya miezi 6 washikaji baada ya kuweza kupata mafunzo, siku ya leo kamanda alikuwa akizungumza kwamba siku ya leo tunaenda kuvamia kambi ya magaidi na tutahakikisha tunampiga yoyote atakayekaa mbele, si wanawashwa basi tutawakuna upele, na tuhakikishe kwamba kila mtu anakuwa imara, au sio? Ndio, ndio. Au kuna mtu ana kipingamizi? Kama kuna shida mtu anasema. Basi mshikaji akawa anacheka pale. Kiukweli mimi sikuelewi hata kidogo kitu ambacho unakifanya wewe, unataka utupeleke kwenye kifo, unataka kila mtu hapa afe, au sio? Kwa wewe ni furaha yako kuona Waafrika wanakufa, au sio? Lakini captain alikasirika pale, na kilichofuata ni kwamba mshikaji alipewa adhabu kali kinoma noma, na hiyo adhabu ni kuweza kuning'inizwa juu ya mti. Basi mshikaji alining'inizwa pale, na palipofika night kuna rafiki yake mmoja ambaye alikuwa akipendana sana alikuja na kuweza kumpatia maji, lakini baada ya kuweza kumpatia maji, huwezi kuamini kwamba hii kambi ilikuwa tayari imeshavamiwa. So mshikaji alipigwa risasi mingi sana, na mshikaji alichokifanya kachukua panga chap chap na akalitumia lile panga kujikata kamba ili mradi aweze kujikomboa. Huwezi kuamini kwamba kambi nzima iliteketezwa. Tukirudi upande wa pili, tunamwona bidada Sabela alikuwa amelala zake hapa, na babake alikuja na alikuwa akimsikitikia sana mtoto wake, kwa sababu mtoto wake alikuwa kwenye wakati mgumu na muda wote alikuwa akimfikiria mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Muntu. Huwezi kuamini kwamba Muntu alitoka akiwa mzima kwenye ile kambi, na kambi nzima watu wote walikufa. Na rafiki yake Muntu ambaye anakwenda kwa jina la Musa alikuja na kumfuata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sabela, na alikuwa akimpa taarifa kwamba kwenye kambi ambayo mshikaji alikuwepo, kambi ya Angora, watu wote wamepoteza maisha na mshikaji amefia pale. Basi bidada alilia vibaya mno na alisikitika kinoma noma, kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa akimsubiri siku zote. Basi bidada hakuwa na haja, alimfuata babake na kuweza kumwambia kwamba nimekubali kuolewa na chifu. Basi Mdingi alifurahi kinoma noma na akasema asante sana mwanangu kwa sababu umeenda kuniheshimisha. Na alichokifanya akamkumbatia mwanae pale kwa upendo vibaya mno. Basi kwa kuwa bidada alikuwa ameshakubali kuolewa na chifu, basi taratibu zote zilianza, na siku ile watu kutoka kwa chifu walikuja kumchukua, na baada ya kuweza kumchukua moja kwa moja wakampeleka mpaka nyumbani kwa chifu. Walipofika nyumbani kwa chifu, huwezi kuamini kwamba walipokelewa vizuri kinoma noma. Shangwe zilikuwa ni kama zote, kama unavyoelewa taratibu za Kiafrika. Bidada alikuwa akipokelewa kwa ndelemo na vifijo, na huyu ndo mume wake ambaye ndo chifu mwenyewe. Na kuna taratibu ambazo zilikuwa zikiendelea, na hizi taratibu ndo zilikuwepo tangu mwaka 1978. Kama nilivyokuambia kwamba hii picha ni ya mwaka 1978. So taratibu iliyofuata ni kwamba huyu bidada alitakiwa akaguliwe kwamba je, ni bikra ama sio bikra. Basi mkaguzi alimkagua pale, alafu alichokizungumza kwamba he, kumbe umeitunza bikra yako? Yes, of course nimeitunza. Oh, ni mupondo. Watu yeah, ni mupondo. Hii jamani, yani kila mtu alifurahia baada ya kuona huyu bidada ni bikra. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada kama asingekuwa bikra basi ndo alishakuwa ameikosa ndoa hapo. Lakini huwezi kuamini kwamba kwa kipindi hichi ni kwamba unaweza ukaoa mwanamke ambaye ameshatembea mpaka na wanaume 10,000 ya wanaume 100 au wanaume 20 ndo anakuja kuolewa na wewe. Lakini kipindi cha nyuma kama hauna bikra basi kuolewa ilikuwa ni mtiti. Na huyu mother alikuwa akimwambia kwamba babako amenilipa pesa nyingi ili niweze kusema kwamba wewe ni bikra, kwa sababu alikuwa akuamini. Ni kweli ulikuwa na mahusiano? Basi bidada aliitikia pale kwamba alikuwa na mahusiano, lakini kumbe kwenye mahusiano yao hawakuwahi kufanya jambo lolote. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji alichomoka kwenye mdomo wa kifo na alikutana na rafiki yake pale. Alichokifanya wakakumbatiana kwa sababu walimisiana kinoma noma, lakini rafiki yake alimleta na kuweza kumwambia kwamba wewe unatambulika kama mfu. Basi mshikaji alilani pale kwa sababu alikuwa akitambulika kama ni mtu ambaye alikufa. Na kubwa kuliko alimwambia kwamba mpenzi wako ambaye anakwenda kwa jina la Sabela ameolewa na chifu. Mwamba kuamini, huwezi kuamini kwamba alikasirika kinomanoma, yani hakukubali juu ya maneno ambayo mshikaji alikuwa akimwambia. Na mwamba uvumilivu ulimshinda, yani uzalendo ulimshinda kabisa. Mshikaji aliamua kuwasha gari na kuelekea mpaka nyumbani kwa chifu. Akiwa njiani alikuwa akiijaza sumu kinomanoma, na alifika mpaka nyumbani kwa chifu, na bidada ile anainuka akashangaa, mshikaji huyu hapa. Bidada alijikuta mpaka amedondosha chungu na alikuwa amemisi mshikaji kinomanoma. Kilichofuata alikumbatiana pale, na mshikaji kamwambia kiukweli nilikumisi sana, na kilichofuata wakapigana mabusu vibaya mno. Lakini bidada kamwambia no, no, mimi tayari ni mke wa mtu. Hapana, wewe ni mke wangu mimi na nimekuja kuchukua tuondoke. Muondoke? Chifu alikuwa tayari ameshatimba. Unaanzaje kuondoka na mke wangu? Wewe ni nani? Mimi naitwa Muntu, natokea Soweto. Au natokea Soweto? Basi siku ya leo ndo utafia kwenye kijiji changu. Lakini bidada aliingilia kati, hapana, hawezi kufia kwenye kijiji chako. Wewe ni mume wangu, na kwa nini ufanye kitu kama hiki? Nafanya kitu kama hichi kwa sababu ni dharau. Mwanaume mwenzangu anawezaje kuingia kwenye nyumba yangu bila ridhaa yangu? Hapana, wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako, hakuna kinachobadilika. Hapana, mwambie ukweli, mimi ni mpenzi wako. Hapana, anachokizungumza ni uongo, mimi ni mke wako. Lakini chifu alichokizungumza kwamba mtoeni huyu mpumbavu nje, basi walimtoa mwamba nje kwa sababu mke wa chifu alimtetea. Lakini chifu aliweza kumwambia kwamba nakupa onyo, rudi Soweto na usije kurudi hapa hata siku moja, na siku ukirudi nitakukili. Lakini huwezi kuamini kwamba huyo mshikaji alikuwa na jeuri kinoma noma. Aliweza kumwambia kwamba narudi, lakini ipo siku moja nitakuja hapa na nitakuwa nina nguvu na nitakuja kumchukua mke wangu. Basi wakaangaliana pale. Wakawa wanamcheka pale mshikaji, lakini bidada alimsikitikia mwamba, na mwamba alichokifanya akawa anacheza pale kwa huzuni vibaya mno, kwa sababu anamuona mwanamke ambaye anampenda lakini kumsogelea hawezi. Basi bidada alikuwa akisikitika pale. Basi bana, miaka 10 ikapita, tunamuona mshikaji hapa na alikuwa akipambania maisha yake, na hapa kuna tukio walikuwa wamepiga, basi walikuwa wakisanga pale na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Samil. Basi nyuma walikuwa wakifuatwa na askari polisi, na Sam alikuwa akimwambia kimbia kimbia. Basi kuna muda wakaamua kuitelekeza gari kwa sababu gari ilikuwa na spidi ndogo, kwa sababu ilikuwa ni gari kubwa. Basi walikuwa wakisanga kinoma noma, askari polisi waliwaunganishia kila kona, yani wamba walikuwa wanazikata chocho vibaya mno, na huwezi kuamini kwamba miamba waliona hapa tusipokuwa makini ni lazima tutakamatwa. Basi direct wakakimbilia mpaka kanisani, na walipoweza kufika kanisani walitulia kama sio wao, na wakaanza kuimba kwaya pale,
Nimetembea kote kote, nikazunguka kote kote, nikatafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Mara askari wakatimba pale, mchungaji stop, nini ambacho mnakifanya? Mnaingiaje kanisani na mabunduki? Mmekosea sana, tokeni tokeni tokeni. Basi askari polisi wakawa wanatoka pale. Wamba walifurahi kinoma noma kwa sababu walijua kwamba wamepona. Neno la Mungu linazungumza usitende dhambi. Basi mshikaji wakati ametulia hapa, kuna mbibi alikuwa pembeni yake na alimkabidhisha mshikaji Biblia. Mshikaji alipatwa na hisia baada ya kuweza kuipokea hii Biblia, na huwezi kuamini kwamba mwamba kuna kitu kiliingia kipya kwenye moyo wake. Na mshikaji alikuja kulewa bana, alikuwa ameshikilia ile Biblia kwa huzuni, alikamata ile Biblia akaanza kuandika, na aliandika Novemba 16, 1986. Huu ndio ulikuwa mwaka ambao mshikaji kwa wakati huo alikuwa kwenye wakati mgumu kinoma noma, na muda si punde rafiki yake alikuja na aliendelea kupombeka pale. Tukirudi upande pili tunamwona bidada Sabela na chifu alimfuata hapa. Nini? Umesikia maneno yanayoongelewa mtaani? Ni kwamba wewe kuna mwanaume ambaye unampenda kwa dhati, na ndio maana mimi na wewe tumepata laana, hatuwezi kupata mtoto. Hapana, hapana, kivipi wakati hatujapata mtoto hata mmoja na ni zaidi ya miaka 10? Ni kweli wanachokisema? Amna bwana, mimi ni mke wako, siwezi kumpenda mtu mwingine zaidi yako. Oh, au sio? Huwezi kumpenda mtu mwingine zaidi yangu. Hasa sikia nikwambie kitu kimoja, kuanzia sasa hivi tutakuwa tunafanya mara tatu na kufanya na kufanya na kufanya, na ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata mtoto. Kabidada kalikimbia pale,
Kwa mishindo yako tukifanya mara tatu si utaniua, maana nikiomba hata maji unipagi.
Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji alikuwa na kaka bidada kanakwenda kwa jina la Josephine. Na kaka bidada kamekuwa kakimpenda sana huyu mshikaji na kamekuwa kakimmendea kila itwapo leo, lakini moyo wa mshikaji umezama kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sabela. Kwa maana hiyo huyu bidada amekuwa akipoteza muda kwa huyu mshikaji kwa sababu moyo wake ulishaibiwa muda mrefu. Yani hapo alipo ni mwili tu, lakini moyo hana. Moyo upo kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sabela, na mwanaume amekuwa akiishi kwa machungu mazito na siku zote amekuwa ni mtu wa kunywa pombe kwa sababu kapoteza kitu kikubwa na kitu muhimu sana kwenye maisha yake. Lakini huyu bidada alikuwa akimlaumu kwamba ni maisha gani utaendelea kuyaishi kwa kumwaza yule kahaba ambaye kwa sasa hivi amelala na mwanaume mwingine na wanafanya vitu ambavyo ni vitu vya kipumbavu. Lakini mshikaji alimaindi pale na alimwaga pesa na akasema kwamba siwezi kumpenda mwanamke mwingine zaidi ya yeye. Basi bana, tukirudi siku nyingine tunamwona Sam alitimba hapa saruni na akamfuata mshikaji, na alikuwa Amekuja kumpa taarifa kwamba siku ya leo ni siku ambayo ni siku ya party nyumbani kwa chief, na siku kama hizi mtu yoyote akija na akiweza kushindana na chief na akamshinda, basi yuko radhi kuomba chochote na chief ni lazima ampatie, na hata akimtaka mke wake basi atampatia. Basi mshikaji alifurahi kinoma noma, na kilichofuata basi mwamba alitimba mpaka nyumbani kwa chief. Alikuta watu walikuwa wakicelebrate kinoma noma, ngoma zinapigwa, kwaya zinachezwa, madensa wana perform, yani kulikuwa na furaha ya kufa mtu. Na muda si punde ghafla mshikaji akamuona bidada Sabela pale. Mwamba alifurahi kinoma noma kwa sababu ndo kitu ambacho kilimleta. Alimfuata Sabela pale na kuchelewesha, alianza kupata denda, na muda si mrefu miamba walitimba pale na wakamchukua mshikaji mpaka kwa chifu. Na kuona kwa mara nyingine Muntu mtoto kutoka Soweto. Naona unalikumbuka jina langu, na achaje kulikumbuka jina la mpumbavu katikati ya mashujaa. Niambie, vipi, bado ni maskini au kwa sasa hivi umekuwa mtu mwenye nguvu? Mimi moyo wangu ni mara moja na unafanyaga kitu kimoja tu. Nipo hapa kwa kauli ya Sabela peke yake kwa sababu ndo mwanamke ambaye mimi nampenda. Basi mwamba akawa anacheka pale. Kijiji kizima huwezi kuamini kwamba walimcheka mshikaji kinoma noma, yani kila mtu alimuona mwamba ni fala. Kwa nampenda sana Sabela? Yes, nampenda sana. Tena nampenda mno. Wow, wow, wow. Basi hakuna shida. Oya, mpeni fimbo huyo, nadhani inatakiwa tuzichape. Na ukishinda mimi nitakupatia Sabela uondoke naye free kabisa. Basi mshikaji alikabidhiwa fimbo pale pamoja na ngao, na hizi fimbo zao zina kilungu kwa mbele, basi ilitakiwa wazichape pale. Basi mshikaji alichokifanya akavua koti alafu kampatia bidada Sabela, na vita vilianza pale, ni humu tu humu tu. Lakini huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa akichukua mtimbo mbele ya huyu chifu, yani alikuwa akipigwa tu, na chifu akimpiga anamuuliza vipi, unampenda Sabela? Mwamba anamwangalia Sabela anapata nguvu, yes nampenda Sabela, alafu ananyenyuka, mapambano yanaendelea. Lakini mshikaji bado alizidi kutembezewa mtimbo, vipi unampenda Sabela? Yes nampenda, good guy, good guy. Basi mapambano yaliendelea na chifu alikuwa akimtembezea mtimbo vibaya mno, yani mshikaji alikuwa akichapika tu humu humu. Chifu alimpa takatifu mwamba chali. Basi bidada kamuwai pale. Sikia nikwambie kitu kijana mdogo, nimegundua kwamba wewe una moyo wa kishujaa na ni shujaa sana wewe, lakini ni shujaa ambaye hauna faida yoyote vitani, kwa sababu huwezi kumlinda hata mtu ambaye unampenda. Huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu hata vitu vyako vya thamani huwezi kuvilinda. Yani wewe kiukweli ni mtu ambaye utazidi kuwa ni mtu wa kushindwa kwenye maisha yako yote, kwa sababu unashindwa hata kujilinda wewe mwenyewe. Alafu chifu akawa anajichenga pale. Huwezi kuamini kwamba haya maneno yalimwathiri mshikaji kinoma noma. Mshikaji baada ya kuweza kumkosa bidada Sabela alijikuta anaanza kutumia madawa ya kulevya na akajikuta anaishi maisha magumu kinoma noma. Na tukirudi upande wa pili tunamwona bidada Sabela kamjia chifu akiwa na hasira kinoma noma, yani na hasira vibaya mno, na akiwa na watoto wadogo hapa. Huwezi kuamini kuna kitu ambacho kimejitokeza, lakini sikutaka kukionesha kwa sababu ya sheria za YouTube, kwa sababu ni kitu ambacho hakiruhusiwi, yani YouTube hawaruhusu moto moto, so sikutaka kukionesha. Iko hivi, huyu chifu kawachoma wanawake wote kwenye nyumba moja, na huyu bidada alikuwemo mle ndani, lakini kwa bahati nzuri alikuwa amenusulika kwa sababu ile anatoka ndo nyumba ilikuwa inalipuliwa. Na lengo la huyu chifu lilikuwa ni kuteketeza wanawake wote ambao walikuwa karibu na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sabela pamoja na Sabela mwenyewe, kwa sababu ya kuua laana yote ambayo inahusiana na huyu Sabela, kwa sababu tangu amemuoa huyu Sabela hajawahi kupata mtoto hata siku moja, na ni miaka 10 huyu chifu hana mtoto hata mmoja. So ili kutoa sadaka, sadaka yake ilikuwa ni moja tu, kuweza kumtoa sadaka bidada Sabela pamoja na watu wake wa karibu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa sadaka pekee ya kuweza kumfanya yeye aweze kupata mtoto. Basi bidada Sabela aliuwasha moto kinoma noma. Kitu ambacho umekifanya umekosea sana, kwa sababu hao watoto wote umewafanya kuwa yatima, kwa sababu hawana wazazi wote, kwa sababu wazazi wao umeshawaua. Basi chifu alisema hivi, kuanzia siku ya leo nitakuacha huru kwa kuweza kulipia kwa kile ambacho nimekifanya, yani kuwa huru na maisha yako, na una uwezo wa kwenda popote, yani sehemu yoyote ambayo unaitaka, ila watoto ni jukumu lako. Sio bidada inatakiwa aondoke nao watoto, kwa sababu kwa sasa ndio jukumu lake. Basi bidada ilimuhuzunisha sana hii, lakini pia ilikuwa na taarifa njema, kwa sababu huyu bidada kwa sasa hivi yuko huru. Na tukirudi upande wa Muntu, alikuwa kwenye wakati mgumu kinoma noma. Kwa sasa hivi amekuwa teja, yani ni mtu ambaye anaishi maisha mabovu, yani maisha mabovu, maisha ya mwisho, yani maisha ya watu ambao wanapitia maisha magumu, kipindi kigumu vibaya mno. Na siku ya leo mshikaji ambaye ni rafiki yake na Muntu alikuja kumtembelea mamake na Muntu, na akakumbatiana pale, na akawa anaitazama picha ya mshikaji kwa huzuni, na mamake alikuwa akizungumza kwamba yapata miaka 4 sasa Sijamuona mwanangu, sijui yuko wapi, sijui anakula nini, sijui anafanya nini. Kiujumla ni huzuni sana. Basi mshikaji naye alihuzunika pale. Huwezi kuamini lilitoka gazeti ambalo linamtafuta mshikaji aweze kupewa tuzo yake kwa ile movie ambayo aliicheza, kwa sababu ni movie ambayo imeuza kuliko movie zote duniani kote, na ni movie ambayo imefanya vizuri vibaya mno. Kila kona ya nchi ya Marekani wanamfahamu mshikaji na dunia nzima imempenda sana mshikaji. Kwa maana hiyo walikuwa wakimtafuta waweze kumpa tuzo yake. Kwa hiyo mshikaji alikuwa akiulizia kila kona kama anaweza kumpata mshikaji, lakini ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa bahati nzuri siku ile akaweza kupata chimbo sehemu ambayo mshikaji alikuwa amepoa. Basi mwamba alitembea taratibu mpaka kumfuata mshikaji, na mshikaji alikuwa amelala pale, lakini ghafla kasikia mchakacho. Alichokifanya kachukua bastola, we nani, jitokeze haraka. Lakini cha kushangaza alikuta ni mshikaji wake ambaye anakwenda kwa jina la James. Oh James, mamako anakusubiri nyumbani, twende wote. Lakini mshikaji alikataa pale, siwezi, siwezi, naomba uondoke. Alimkosa kosa na risasi. Mwamba akasema basi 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 basi. Huwezi kuamini mwamba alikuwa na hasira kinoma noma, lakini kumbe alikuwa na huzuni. Nimesema naomba uende, nenda. Lakini mshikaji wake kamwambia hakuna shida, hakuna shida. Na mshikaji kamwambia kwamba unahitajika kuweza kurudi kwenye maisha yako ya kawaida kwa sababu mamako na familia yako inakuhitaji. Basi mwamba alitupa bastola na akashika Biblia. Alikuwa amemind vibaya mno, kaitupa Biblia pale na alikuwa akilia vibaya mno. Kachukua madawa ambayo alikuwa akijidunga, akawa anatazama, hivi ni mimi kweli natumia hivi vitu? Yani mwamba alikuwa amemind kinoma noma, na alichokifanya kaifuata Biblia pale, kaishika. Yani mwamba alikuwa kama amechanganyikiwa, yani alikuwa ni mtu ambaye kama kadata hivi. Kaishika Biblia akawa analia tu kwamba Mungu, Mungu. Akawa anakumbuka yale mapenzi mazito kati yake pamoja na bidada Sabela. Huwezi kuamini kwamba mshikaji siku ya leo katokea kwenye mkutano wa kanisani na akawa anasikiliza neno la Mungu tena kutoka moyoni. Unajua kuna hatua inakufikia, unapitia maisha magumu mpaka unagundua kwamba kweli Mungu yupo. Unajua ukiwa kwenye maisha mazuri huwezi ukajua kwamba Mungu yupo, lakini ukipitia maisha magumu ndo utajua kabisa kwamba hii dunia imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi baada ya mkutano kuisha, mshikaji akawa anateleza pale, lakini kama kuna mtu kamuona hivi, alivyogeuka anamuona Sabela, na Sabela anageuka anamuona mshikaji. Ghafla macho yaligongana. Mshikaji anataka kwenda lakini moyo unakataa, kichwa kinasema nenda, lakini miguu haitembei. Akamtazama Sabela, pia alikuwa na wale watoto ambao aliwachukua kutoka kwa chifu, na mshikaji huwezi kuamini kwamba alishindwa kabisa kuondoka, na bidada alimfuata na alichokifanya kamkumbatia, kwa sababu ni mwanaume ambaye anampenda sana kwenye maisha yake yote. Na mshikaji alikuwa ni mpole vibaya mno. Najua umepitia mambo mengi sana. Kiukweli mimi sitamani hata kukutazama, sistahili hata kukuangalia. Hapana, mimi ndo nilikuwa sistahili kukuangalia, lakini kwa sasa hivi na kuangalia kwa ujasiri kwa sababu nimeshinda, na kwa sasa hivi niko huru na niko na watoto, ndo familia yangu mpya. Basi mshikaji alifurahi kinoma noma na akamwambia kwamba pia kuna mtoto mwingine hapa ambaye ni familia imeongezeka ambaye ni huyu. Basi mshikaji akawa anakaangalia kale katoto, ni kazuri kweli, huyo ni mwanao muntu. Mshikaji alishangaa pale, mwanangu? Yes muntu, huyo ni mwanao. Basi huwezi kuamini kwamba mshikaji ujasiri ulimshinda, akakaangalia katoto na ni kweli wamefanana kinoma noma. Utakuwa ukijiuliza kwamba walifanya lini mpaka akaweza kumpata huyu mtoto. Iko hivi, siku ile ambavyo mshikaji alienda kushindana na yule chief, baada ya mshikaji kuweza kupigwa, bidada alimchukua huyu mshikaji na kwenda kumtibia majeraha yake, lakini sikutaka kuonesha kwa sababu sini yake ilikuwa na damdamu nyingi. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho hakiruhusiwi kuweza kuoneshwa kwenye YouTube. Kwa maana hiyo niliamua kukitoa kile kipande, nikasema mwisho wa picha nitakuelezea vizuri. Basi baada ya bidada kumpeleka mshikaji kwenye chumba na akaweza kumfanyia matibabu, huwezi kuamini kwamba wawili walikuwa wakipendana na walikuwa na hisia kubwa vibaya mno. So ujasiri uliwashinda, walijikuta wamefanya kwichi kwichi. Yani mshikaji alimjunja mtoto wa kike ijapokuwa alikuwa akitambua ni mke wa mtu. Huyo ndo kidume bana, hata kama akiwa na maumivu anashindwa kuvumilia na pindo yake inafanya kazi na kufanya mapinduzi. Basi huwezi kuamini kwamba mshikaji alijibebea mtoto wake na huyu ndo mwanae. Basi alikutana na rafiki yake, na rafiki yake alikuwa akimpa taarifa kwamba umeshinda tuzo na muda si mrefu unaenda kuwa mtu mkubwa sana duniani na dunia nzima inaenda kukuheshimu. Basi mshikaji alikuwa akitabasamu pale kwa sababu ndoto yake ya kuwa mtu mwenye nguvu kuliko watu wote duniani basi inaenda kutimia kutokana na tuzo ambayo anaenda kuipata. Na muda si mrefu Sabela akawa amefika hapa kipenzi chake Cha moyo wake. Kiujumla mapenzi yalikuwa ni moto moto kati yake yeye pamoja na Sabela. Walioana kama unavyoona, wana mtoto mmoja na walipata watoto wengine wengi zaidi, na mshikaji alikuja kuwa tajiri mkubwa sana duniani baada ya kuweza kupata tuzo yake. Na huu ndio utakuwa mwisho wa picha yetu, na hii ni historia ya kweli kabisa ambayo ilimkuta mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Muntu huko nchini South Africa mwaka 1978. Usisahau kusubscribe, maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia yameweza kuandikwa neno subscribe, pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, na pia usisahau kulike na kucomment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo ipo upande wa kushoto upande wa juu, 0755660003. Mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius One. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo. Bye bye, asante na chao.